Asante sana kwa wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umeguswa na ukafahamu kwamba kutoa ni moyo na wala si utajiri. Shukrani nyingi sana zikuendee wewe ambaye umefanya hivyo. Na leo binti ambaye anasumbuliwa na tatizo la nyama za puani, nazungumzia Noela John Peter, anakwenda kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, na tuendelee kumwombea arejee katika hali yake ama afya yake ya zamani, afya yake ya kawaida, aendelee na majukumu mengine.
Kwa majina naitwa SSP Georgina Richard Matagi, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Manyara. Lakini mbali na hilo, mimi ni mwenyekiti wa TPFnet mkoa wa Manyara, kwa maana ni kiongozi wa polisi wanawake mkoa wa Manyara. Sisi kama askari wa kike mkoa wa Manyara tuliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna binti ana matatizo ya kupumua, ana nyama kwenye pua na hana uwezo mkubwa kwa maana kuweza kujitibu kwa sababu ya gharama. Cha kwanza ambacho mimi kama kiongozi niliwaambia askari wenzangu wa kike, sisi kikubwa ambacho kumsaidia cha kwanza tukate bima ya afya. Kwa hiyo inspector ambaye naye hapa ni mmoja ya viongozi wasaidizi katika idara hiyo ya TPFnet, nikamtuma aje hapa nyumbani amchukue binti waendelee kukata bima ya afya, na tumekata bima ya afya. Ilikuwa tulichanga kama jumla 200,000, tukakata bima ya afya 162,000 kwa ambavyo tulielezewa na watu wa afya. Kwa hiyo tukasema kiasi kingine kiendelee na matibabu, lakini hiyo ikawa haitoshi kwa sababu bima ya afya inatakiwa itumike ndani baada ya mwezi ndio inaweza kuanza kutumika. Lakini mgonjwa hali yake tukaona sio nzuri, tukaona bado haitoshi tena, tukarudi kwenye group la askari wa kike mkoa wa Manyara kwa wilaya zote, tukasema mwenye kuiwa, mwenye chochote achange, 1000, 2000, 3000, elfu ngapi achange. Kweli nashukuru askari wangu wa kike mkoa wa Manyara wamekuwa na moyo wa upendo, wote kwa pamoja tumeweza kuchanga kwa wachache waliochanga, lakini kwa niaba ya wengine, kwa sababu mchango huo ni hiari, tumeweza kuchanga na leo tunakuja kukabidhi hapa shilingi 310,000, ili hizi pesa zitamsaidia sasa kwenye matibabu yake ambayo anatakiwa gharama yake iwe 600,000. Tuliambiwa gharama ni 600,000, lakini sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa kiwango kidogo tulichochanga tunaomba aendelee kupata matibabu, na wengine ambao makundi mengine kama wamechangia, naamini matibabu yatapatikana. Lakini sambamba na hilo, nimeona kwa sababu binti yuko peke yake, hana msaidizi kwa ajili ya kwenda Arusha, kupitia hili nitamuombea askari kibali, askari hapa Inspector Kimario, ili aweze kwenda naye Arusha kwa ajili ya hayo matibabu, akamsimamia angalau siku mbili tatu, afanye registration, afanye nini, lakini kuambia madaktari tumepata namba ya bima ili ajaanza kutumika. Kama kuna lolote litakalowezekana kufanyika kwa kutumia bima basi lifanyike. Basi inspector huyu namkabidhi huyu binti, lakini najua afande wetu wa RPC ni mlezi katika TPFnet kwa mkoa wa Manyara, afande George Katabazi, Assistant Commissioner, ni mtu mwelewa, ni mtu mwenye upendo, anayejua kuishi na watu na jamii. Najua hawezi kutukatalia kibali cha kumpatia Kimario ili aweze kumpeleka Emanuela, aweze kumpeleka Emanuela hospitali kwa ajili ya matibabu angalau ruhusa siku tatu, ile tu mwanzo aweze kutibiwa. Baada ya hapo tutaendelea na atarudi kazini kuendelea na kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo machache, Emanuela, tunakupenda sana askari wa kike jeshi la polisi.
Asante.
Tunapenda upone ili uweze kujihudumia, kujishughulikia jamii na shughuli zako zote. Tunaomba tukabidhi hii pesa kwa niaba ya askari wa kike mkoa wa Manyara.
Kwa jina naitwa Magdalena Wilbard Rono, mwenyekiti wa UVCCM Babati mjini. Namshukuru Mungu kwanza ametuwezesha kuona mwaka mpya 2023. Tunajua ni kwa neema tu, ni wengi ambao walitamani kufika siku ya leo lakini haikuwezekana. Namshukuru pia Mungu ametupa kibali cha kuweza kumtembelea ndugu yetu siku ya leo kwa ajili ya kumletea kile ambacho tumeweza kukipata kwa ajili ya matibabu yake. Tumefika leo kwa ndugu yetu, hali yake bado sio nzuri, lakini tunaamini baada ya matibabu atakuwa na afya njema. Tunamshukuru Mungu, watu wamerespond vizuri, tumeweza kupata hela matibabu, lakini kama tunavyofahamu mahitaji ni mengi. Leo hii anaanza safari, anaelekea mkoani Arusha kwa sababu ya matibabu, atafanyiwa operation siku ya kesho. Tunajua mahitaji ni mengi, mtu akishakuwa mgonjwa hela matibabu tayari imeshapatikana. Kwa hiyo naomba niwasihi Watanzania wenzangu, wana Babati, wana Manyara kwa ujumla, wale ambao waliahidi lakini hawakuweza kutimiza ahadi zao wafanye hivyo, na wale ambao pia hawajaweza kuahidi, naomba ndugu zangu tuendelee kumchangia ndugu yetu kwa ajili ya kumwezesha endelee na matibabu pale Arusha. Tunafahamu atalazwa pale kwa siku kadhaa, mahitaji yako mengi. Kwa hiyo nawasihi watu waendelee kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia mahitaji mengine. Swala la matibabu tayari tumeshaliweka sawa.
Kwa kweli tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali ndugu zangu. Isingekuwa mitandao ya kijamii, mimi nilikuwa simfahamu, nimekuja kuona naye live leo. Nilikuwa simfahamu kabisa. Lakini ingekuwa sio mitandao ya kijamii, hata hiki kilichopatikana kisingeweza kupatikana. Kwa kweli tunashukuru sana ambao mlileta wazo hili. Mimi niliona kwenye mitandao ya kijamii likanigusa, nikaamua kuwa mmoja ya wahamasishaji wa jambo hili. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa kweli ina nguvu na tumeona. Napenda kuchukua pia fursa hii kuwashukuru polisi wa kike hapa mkoani Manyara wakiongozwa na RTO Georgina Matagi. Wenyewe walimkatia bima ambayo itaanza kufanya kazi tarehe 21, lakini kutokana na hali yake kubadilika tukaona kwamba tarehe 21 ni mbali, tufanye linalowezekana ili aweze kupata hayo matibabu. Lakini tunajua bima kwa sababu ni jambo la kudumu litaendelea kumsaidia huko mbeleni. Lakini pia tunapenda kushukuru uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Wenyewe wamefanya kazi kubwa sana, wamekuwa wakimhudumia kwa muda mrefu na hatimaye wamempa rufaa ya kwenda kufanyiwa upasuaji mkoani wa Arusha. Tunashukuru sana. Lakini kipekee zaidi ni washukuru hata maadmini wa magrupu yetu ya WhatsApp, wametuwezesha ili tangazo letu au hizi jumbe zetu kuweza kutembea kwa mara kwa mara na hatimaye tumeweza kuona matunda. Tunawashukuru sana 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 hata kwa wale ambao waliweza kutoa kile ambacho Mungu aliwajalia. Mungu awabariki sana, lakini bado tunaendelea kuwasihi ndugu zangu. Tutatoa namba ya simu kwa ajili ya mgonjwa ili kwa yeyote atakayebarikiwa na chochote aweze kumsupport kwa ajili ya mahitaji mengine. Asanteni sana.
Naitwa Esther, ni mkurugenzi wa Manyara Women Gala hapa mkoa wa Manyara. Tulipata habari hii ya huyu binti kuugua kuna mtu alituletea kwenye grupu kutuambia kwamba anaumwa, anahitaji msaada kwa ajili ya kufanya operation. Kwa hiyo sisi kama Manyara Women Gala, kwa sababu tunashughulika zaidi na kazi za kijamii, tukasema na sisi kwa nafasi yetu tuweze kumsaidia kwa chochote tutakachokipata kwa ajili ya matibabu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya waliochangia. Wamechangia watu ambao wako kwenye grupu la Manyara Women Gala, tumehamasisha, tumepata kiasi ambacho leo tunaenda kukabidhi kwake kwa ajili ya matibabu. Sisi tunamwombea. Tunamwombea, bado ni kijana mdogo, ana ndoto zake. Kwa hiyo Mungu amsaidie apate matibabu, atimize ndoto zake, na mwaka mpya uwe mwema kwake na kila kitu kitaenda sawa. Tunaamini atapona. Tunaamini atapona kwa sababu alianzia hospitali ya hapa hapa, baadaye wakamrefer wakampeleka Arusha. Kwa hiyo tunajua matibabu atayapata na kiasi cha kwa ajili ya matibabu tayari kimeshapatikana. Kwa hiyo Mungu atasaidia, atapona. Sisi tunashukuru sana kama Manyara Women Gala kwa ajili ya wote waliotuchangia, na tuendelee kuwasaidia. Jamii ni kubwa, mahitaji ni mengi, serikali haiwezi kufanya vyote, lakini sisi kama jamii tuna uwezo wa kuisaidia serikali na kusaidia pale ambako tunakuwa tumeguswa. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Emanuela John Peter, ni mkazi wa Babati Block X. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipa siku ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote walionichangia kufikia hatua hii nilipofikia. Napenda kumshukuru RTO Georgina Matagi pamoja na polisi wanawake mkoa Manyara. Pia napenda kumshukuru mwenyekiti wa UVCCM Babati Magdalena Urono, na pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa Women Gala Esther Chesa na wale wote walionichangia kwenye matibabu yangu. Na kwa sasa hivi najiandaa naelekea Arusha Mount Meru kwa ajili ya operation siku ya kesho. Naombeni mniombee na Mungu awabariki sana na Mungu aongeze pale palipopungua. Asanteni.
Mimi naitwa John Walter, asante sana kwa kutazama.